Maskani ya soka imehamia katika dimba la Azam Complex Chamazi, na hii leo mchezo wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC ni Young Africans kwa mara nyingine tena, mara hii anawaalika maafande ambao wapo chini ya semaji Masau Bwire. Hawa ni JKT Tanzania, wazee wa kichapo cha kizalendo. Ni hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Hii leo mechi itakwenda kuchezwa majira ya saa 1 kamili za usiku, na mapema kabisa hivi sasa ni mapema mno. Nikisema mapema ni mapema kweli kweli, na ndio maana unajionea mandhari ya nje ya uwanja wa Azam Complex Chamazi. Wananchi ndio wametapakaa hapa, pia zikionekana jezi zao zikiwa zinang'ara na kushabihisha kile ambacho kinakwenda kutokea hii leo katika dimba la Azam Complex Chamazi. Mpenja TV tupo hapa, lengo ni moja tu, kukuhabarisha na kukuonyesha kile ambacho kinaendelea kuanzia hivi sasa mpaka baada ya mchezo huo, na tutakwenda kushuhudia pengine Young Africans akikwea kileleni, kwa sababu pengine ndio kauli mbiu yao mpaka hivi sasa, wanataka kwenda kukaa pale kileleni. Kumbuka mchezo wa kwanza waliweza kupata matokeo mbele ya KMC mabao 5-0. Huu ni mkono, walipata mabao 5-0. Dickson Job akiingia kambani, akaja Stefanie Aziz Ki, Master Key, Hafiz Konikoni akaja kumalizia na mchezaji Pacome Zouzoua ama Profesa wa boli, bila kumsahau Mudathir Yahya Abbas, kiungo huyo kutokea kule katika visiwa vya Zanzibari. Lakini pia hawa JKT Tanzania maafande hawa nao walipata matokeo katika mchezo wa kwanza ambao walialikwa na Namungo ugenini bao 1-0. Martin Kigi dakika 43 likatosha kuwapa alama tatu maafande hawa JKT Tanzania. Hii leo itakuwaje? Alama tatu ni kwa Young Africans ama alama tatu ni kwa maafande wa JKT Tanzania? Na msemaji Masau Bwire amesema wao sio kama wale ambao wamepiga mabao 5-0, wao ni maafande wanakuja kuleta kile kichapo cha kizalendo kwa wananchi. Nikukumbushe, tunapewa nguvu kubwa na wasafirishaji ama waagizaji wa magari kutoka nje ya nchi kuja hapa nchini Tanzania. Magari aina yote ni kampuni ya Automedal Tanzania Limited, waagizaji hodari wa magari ya aina zote kuja nchini Tanzania. Dar es Salaam ni Dar Free Market, ofisi zao zinapatikana, ama katika mitandao ya kijamii ni @AutomedalMotors. Bila kuwasahau Toshikago, wasafirishaji mizigo kutoka China, Indonesia pamoja na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda kwa uharaka. Kuchagua Toshikago umechagua mafanikio. Uhuru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam ndipo ofisi zao zinapatikana. Ukichagua Toshikago umechagua mafanikio. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, nite Jadu Justin Kasimba anakupa picha. Hapa ni Azam Complex Chamazi. Nizungumze basi na wananchi wenyewe wanasemaje. Wametoka katika Max Day na hapa pembeni iko na mwananchi huyu hapa. Wametoka katika Max Day wameshachomekea, lakini leo wameshachomolea. Leo mmechomolea she.
Yaani hii kwa ajili ya kimataifa tu.
Yani kuchomekea kumbe ni kimataifa.
Yaani kimataifa tu basi.
Kwenye ligi huko mnawaachia.
Kwenye ligi kama kawaida tu.
Lakini ile siku husika yenyewe ilichomekea bila shaka.
Ndio kama kawaida tu, tuna mwenzi.
Na ikawa kama ndio jadi yenu wananchi, mnatembea vifua mbele.
Yaani hiyo, yaani siku za kimataifa lazima tuchomekee.
Sasa hivi anakuja El Merreikh kutokea Sudani sasa. Anaenda kuchezea Uarabuni.
Morocco.
Morocco.
Kama kawaida tu. Naenda kushinda huko huko.
Anaenda kuchomekea huko huko.
Huko huko naenda kuchomekea huko huko. Hasa ile Pacome Day sasa.
Sawa sawa.
Hiyo Max Day ishapita.
Kwa sasa imetoka Max Day na kuja Pacome Day.
Pacome Day sasa. Hiyo sasa itakuwa hapa, sio kule Warabuni.
Profesa.
Hapa ndo sasa tunakuja kupaka beach sasa.
Marudiano. Nakubali. Anasema kwenye Pacome Day wenyewe wanaenda kupaka bleach. Wameenda kupiga ile bleach la Pacome ile.
Ndio. Piga beach, naipiga beach la Pacome.
Nakubali.
Alafu hao wengine sasa wanapenda kuiga. Waige na watoboe eleni wavae Onana Day ile.
Watoboe.
Watoboe eleni wavae eleni yale makubwa yale wavae tu.
Nakubali. Hii leo bwana mnacheza na JKT Tanzania. Timu, yani ukiacha tuna JKT Tanzania, timu yenyewe iko chini ya semaji ambao unajua kukera, Masau Bwire. Wanasema wanakuja na msemo unaitwa Double K, kichapo cha kizalendo.
Ndio.
Mchezo uliopita mpata mabao 5-0 shehe. Hii leo nadhani itakuwa ni shughuli ya namna gani?
Unajua nini blaza? Sisi wazee wa kuwanyamazisha watu midomo.
Ndio.
Tunafunga midomo tu. Wewe aje apige kelele wewe, hizo kelele azimzuii ng'ombe kunywa maji, anakunywa maji kama kawaida.
Anakunywa. Kwenye mofi.
Yaani hatuhofi kitu chochote.
Na yeye mchezo wa kwanza alipata matokeo lakini 1-0.
Kapata matokeo goli ngapi? 1-0. Sisi tumepata matokeo goli ngapi?
5.
Sasa yeye haogopi. Haogopi hicho kichapo kweli?
Yeye unajua kwa nini haogopi? Kwa sababu yeye alipata matokeo ugenini sio nyumbani.
Kapata ugenini. Basi hamna shida, aje na hapa kutane na hiyo 5G kama kawaida.
Kwa leo 5 tena.
5G kama kawaida.
Sisi tunasambaza upendo tu.
Upendo.
Yaani upendo tu mwanzo mwisho.
Nakubali. Ukiangalia mandhari ya watu wanavyozidi kuja taratibu, unategemea itakuwa ni shangwe kama ile ambayo lilitoka katika mechi ya Asas ama leo kidogo mtadelay wananchi?
Unajua nini bana, watu wamefululiza sana kuingia uwanjani. Kwa hiyo si unajua tena na siku ya leo ya kazi.
Na ni mapema sana.
Alafu leo saa 1 mechi yenyewe saa 1. Siku ya leo ya kazi. Kwa hiyo watu watakuwa wengi kivile, watu watakuwa kawaida tu kwa sababu watu watakuwa makazini kwao.
Lakini leo uhakika goli 5.
Au hakika 5G kama kawaida.
Nakubali. Bwana, wananchi wanasema leo uhakika goli 5 kama kawaida. Na mimi nazidi kuzungumza na mashabiki wa Young Africans, lakini kama nitapata wa JKT Tanzania itakuwa kheri inshallah. Niwaniambie bwana, kuelekea mechi hapo baadaye mambo yatakuwa ni ya namna gani? Kukumbushe Achimwene Safari, moja kati ya kampuni dume za usafirishaji, inafanya safari zake kutoka Dar Mbeya, lakini pia Mbeya Dar es Salaam. Hivi sasa wana mabasi mapya ya kisasa VIP. Gharama ya nauli ni shilingi 55,000 pekee. Unasafiri na Achimwene Safari. Dar es Salaam ni Mbezi na Mabibo, unapata tiketi yako ama unafanya booking, na kule Mbeya unafanya booking na unasafiri na Achimwene Safari, na utajua ni kwa namna gani unasafiri nao. Hivyo mwananchi hapa bwana na jezi yake. Mwananchi kwema? Kabisa kabisa.
Kabisa.
Tuangalie kule mwananchi. Upo vizuri?
Niko vizuri.
Nilikuwa nakuangalia tangu unakuja kule nikasema itakuwa mzee wangu kachomekea, hujachomekea.
Hapana, nimejisahau. Nimejisahau.
Au ile imeshaisha ya Max ile.
Hapana, hapana, ni kwamba nimejisahau.
Umejisahau.
Ndio.
Mmetoka kwenye Max Day. Nilimsikia msemaji alikama akasema wananchi mchague nyinyi sasa ametoka Max Day au ametoka Max aje nani?
Tunawasubiri viongozi.
Sasa nyinyi si ndio wenye timu yenu sasa?
Tunawasubiri viongozi.
Wapo wengi pale, upo Aziz Ki, Pacome, Koni Koni, wewe unatamani ije siku ya nani?
Yoyote tu, yoyote, yoyote tu.
Yoyote.
Kwa sababu wenyewe ndo walioanzisha Maxi Day.
Au unaogopa, au kuna mmoja kaniambia Pacome na ikija Pacome Day inabidi mtie bleach, au unaogopa au una nywele za kutia bleach kama Pacome?
Basi kiukweli mimi nawapenda wachezaji wote.
Wote.
Kwa hiyo atakayechaguliwa huyo huyo.
Huyo huyo.
Ndio.
Bwana leo bwana shughuli na Masaubile leo JKT Tanzania.
Ndio.
Unatarajia itakuwa ni shughuli ya namna gani leo?
Sisi tushamaliza. Kwa kikosi chetu wala sina hofu.
Hauna hofu.
Sina hofu kabisa.
Mantahafu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Leo unadhani mchezo ukiacha ule wajuzi ambao tulimuona Max, unadhani ambao ataimbwa sana na kushangiliwa ni nani katika kikosi chako?
Ndio.
Wote wazuri tunafahamu, lakini ukitizama tu kichwa nani ambao atasomewa, ambaye atashangiliwa sana leo nani?
Pacome, Pacome.
Zouzoua.
Ndio.
Profesa.
Zizu. Yeah.
Anakukosha sana huyu jamaa.
Sana, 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 sana. Kwa kweli kiwango cha timu ya Yanga sasa hivi ina muunganiko. Kwa hiyo mchezaji yoyote tu anaweza akatokea akaimbwa tu kwa sasa hivi nachokiona ndio hicho.
Ndio.
Ila Pacome ameingia kweli kwenye moyo kabisa.
Lakini kwa uchache uliomwona Pacome, kwa upande wako ni mchezaji wa namna gani Pacome?
Mchezaji mzuri, mzuri kabisa, mzuri.
Ukiona anafananishwa na baadhi ya wachezaji, wewe nini kinakujia kichwani?
Kwa kweli nimefurahia, tunafurahi, nafurahi.
Yaani kuna wale ambao wanamkompea na baadhi ya wachezaji. Wewe kwa upande wako hii ipoje?
Yuko vizuri, ni mchezaji mzuri. Yaani ghafla tu tumesha, ilikuwa hatutegemei.
Mchezaji mzuri.
Sikutegemea kwa kweli kama angeimbwa.
Angeingia kwenye mfumo chap chap.
Kabisa.
Nakubali. Bwana basi mimi nikuache ukashuhudie burudani.
Haya, asante.
Leo ngapi leo?
5 kama kawaida, mkono kabisa kama kawaida.
Mnatumiana mkono tena? Kwa hiyo kila siku nyie mkono tu wananchi.
Ni mkono 5G.
Kila mechi mkono.
Mkono.
Ameanza KMC sasa imeendelea kwa JKT.
Ndio hivyo, ni mkono.
Nakubali. Bwana mimi nikutakie mchezo mwema.
Haya, asante.
Wananchi na tambo zao wanasema wao kila mechi kwao ni mkono, na kila mmoja anayezungumza naye jina ambalo linamtoka mdomoni ni Zouzoua Pacome ama Zoazoa Pacome, vyovyote vile ambavyo utamuita, lakini unaambiwa borea tu mwishoni utie neno profesa wa boli. Anajua sana huyu jamaa. Tutashuhudia hii leo katika dimba la Azam Complex Chamazi nini kitakwenda kutokea. Sisi Mpenja TV tumekwisha tia kambi ama tumekwisha tia timu hapa, tutakwenda kukuhabarisha na kukuonyesha kila ambacho kinaendelea. Hivi sasa ni mapema mno, majira kama ya saa 6, mechi ni saa 1, na ndio maana bado wananchi wanazidi kuja mapema hii, na wananchi bado wapo hapa. Ikifika saa 1 pengine ni kivumbi na jasho. Mimi naitwa mtaalamu Ajad Aziza Ali Shentembo, nite Jado Justin Kasimba nakupa picha, lakini nimalizie na habari njema za Vunja Bei, wauzaji wa viwalo na nguo originali Simba Yanga pamoja na Singida Big Stars unapata uzi wao kupitia Vunja Bei katika maduka yake yote unapata Sinza madukani, Kinondoni Studio Court unapata maduka ya Vunja Bei. Na ukitaka kuwa mwandishi wa habari nguli, basi uje Broadcasting Academy, chuo kinachotoa taaluma ya uandishi wa habari na utangazaji kwa ngazi ya cheti na diploma, ndio jibu lako. Fika chuoni Kigoma mjini ujipatie fomu ya kujiunga, ama shirika la nyumba la taifa NHC ghorofa nambari 3. Mwana michezo, endelea kusalia nami, mengi mazuri kuhusiana na mechi hii ya leo utayapata kupitia Mpenja TV.